Kinafiki kumpamba mtu, mheshimu mtu anayekuambia ukweli. Mimi najua interview ninazofanya Marioo anachukia na nini, lakini nataka nikwambie mdogo wangu, nipende mimi nayekwambia ukweli. Nataka niseme kitu kimoja. Marioo anatakiwa mheshimu sana Chino. Chino anatakiwa mheshimu sana Marioo. Marioo hataki kukubali kumheshimu Chino. Hiyo ni sababu kubwa sana. Nataka nikwambie kitu kimoja kizuri sana. Mimi ni mzee wa fact. Ili swala nishe kuliongea kabla halijatokea.
Imetokea
Nilifanya interviews, nikawa nawaambia watu, watu wakaona kama mimi najiongelesha. Mimi nalijua ili sakata jinsi lilivyo. Sio la leo,
muda
ni la muda. Chino mpaka kuongea juzi ni kwamba kachoka, kanyosha mikono juu.
kafikia mwisho.
Kafika mwisho. Binadamu na yeye kafika mwisho, kaona bana hili acha nilivue.
Ni yapi alikuwa anaendelea?
Ni kwamba heshima ndio kitu kikubwa sana ambacho kila mtu anakipigania. Sasa Marioo anataka awaonyeshe Watanzania kwamba yeye alimsaidia Chino, afu Chino ana shukrani. Lakini kumbuka kwamba Chino ameplay part kubwa sana kwa Marioo. Lakini kwa juzi tu eti kosa dogo, eti Marioo anamwambia Chino ashushe picha yake. Iweze kuambia kweli mtu ashushe picha yako na kati wewe ni mtu wako wa karibu?
Sure.
Alafu na Jaiva na yeye anaambiwa atoe na picha ya Jaiva kweli? Kwa sababu gani? Kitu kama hicho ni utoto.
Wanasema kwamba Chino naye pia amekuwa kivimba sana baada ya pesa kupata, kwa maana nimemsikia Jaiva alikuwa anazungumza siku ya leo.
Hapana, kwa sababu Chino kamsaidia sana Jaiva, kwa sababu mfuatilia ngoma kama kweli Marioo alikuwa ana mapenzi na Jaiva, asingemtoa, asingemwacha Jaiva apambane kwanza na Chino, sababu Chino ndo kapambana na Jaiva. Kila ngoma anamuita Jaiva njoo, Jaiva anapita nini na nini hivyo, Jaiva Jaiva anapita pale fresh, goma linakuwa kali. Marioo ulikuwa wapi?
Before.
Yes, ulikuwa wapi? Sasa Chino kapambana na Jaiva, Jaiva kaja kuwa Jaiva, leo eti anatengenezewa Chino, anatengenezewa Jaiva tena. Eti Chino apotee. Yaani nguvu zimepelekwa kwa Jaiva kumpoteza Chino. Ndio niwaambie.
Unaiona hiyo ikitokea Chino tunampoteza?
Sio naiona. Kikundi kikiamua kukutafuta kwa njia yoyote, wanatafuta pa kukupatia. Kwa hiyo wameanza kwanza kumtengenezea mtu ili yeye apotee. Ndio maana Chino akaona basi mimi acha niandae show yangu pale, niwaite ndugu zangu ambao nimetoka nao mbali tu tushirikiane kama mimi nilivyoshiriki kwenye show karibia ngapi za Omari. Chino kashiriki mpaka kaisha kuwa Chino ana maana. Alafu kingine tunawaambia watu tuongee kiuhalisia. Omari hajamtoa Chino. Japo Chino anataka kuficha ficha hivi vitu kwa sababu ya ushabiki na mashabiki wa wale watu. No, Chino kuwa mkweli. Mimi ukweli naujua.
Kwaje?
Kuna sehemu gani ambayo Marioo kamtoa Chino? Hebu niambie wewe ni wapi?
Nimesikia ilikuwa ni kishikaji hii kutoka kwa mjibu wa Jaiva mwenyewe amezungumza leo.
Kuwa
Walikuwa wanafanya tu kazi ile kwamba bwana hebu njoo hapa na nikishikaje bila without mikataba na
wakati Marioo anahangaika kuhusu swala muziki, Jaiva alikuwa wapi?
kuwepo tu.
Sasa huyo Chino mnayemuona ndo kahangaika na Marioo.
Ni kweli kwa sababu nimesikia kwa mjibu wa Jaiva anazungumza kwamba amemtoa Marioo. Yaani kuna namna alimbadilisha kwenye mziki wake.
Nani?
Kwa maana Chino kuna namna amembadilisha Marioo kwenye mziki wake.
Narudia kukwambia, wakati Marioo anahangaika kuhusu atatokea wapi, atatobolea wapi, ataenda wapi kurekodi, Chino ndo alikuwa kamshika mkono Marioo.
Before kabisa mwanzo.
Before, ndo maana nimekuambia hawa wote unaona wanazunguka walikuwaga wapi?
Oh.
Umenisoma? Chino kapambana sana na Marioo. Chino kampeleka Marioo studio kibao. Chino kampigania hadi anawapigia wasanii bana yeye. Na dogo anaandika sana hapa.
Marioo.
Ndio zio kana sikia sijui wengine wanasema oh, nimeandikiwa na Marioo na Marioo. Huyo Chino anampambania.
Way back.
Way back. Chino maisha yake yalikuwa hawezi kula peke yake bila kula na Marioo.
Anachokipata wanagawana na MARIOO. Sababu yes, naenda kupiga show za kina za wasanii kibao zile, aenda anapiga akirudi ana hela yake nini bana, mwanangu tule tufanye hivi tupambane. Sasa ikafikia hatua MARIOO katoboa, Chino akaamini kwamba Mwamba ata play part kubwa kuhusu mimi. Mwamba akamfanya kuwa dansa tena vile vile,
Sio mwanamuziki
sio mwanamuziki. Basi hata mfanye dansa basi aonekane na thamani, sio aonekane dansa bado yule wa 50,000 laki. Wakatoka hapo. Mdogo wetu kama unavyojua Bwana Omari akakimbilia apartment akapanga na nini fresh. Alipomaliza sasa kupanga apartment, ndugu yako anakaa kwenye chumba kimoja na kasebule kwa mbali. Umenisoma? Bado ana dank dank vile vile. Wewe unanunua gari ya milioni 30, ndugu yako bado anatembea kwa mguu. Yaani yeye akitoka anawaaga pa, oya Chino bana fresh mwanangu tutaonana, afu anawasha chuma anasepa. Chino aenda kupanda daladala.
kabisa.
Nyinyi mnaona ni sawa yani? Mnashadadia shadadia tu vitu yani, kuona kama Chino ndo kakosea. Siku hiyo kajipata kidogo, labda kapewa kaposho, ana request boda boda. Ndio anakimbia kwa mwanao ambaye umetoka naye mbali, ni sawa. Uliyempambania ni sawa.
Since day one.
Ya, sasa umepata mwanao anatakiwa naye afaidi matunda yako. Umeona Diamond alichokifanya, ndugu zake wote wako hapa.
Wasafi hapa.
Yes, lazima uishi na ndugu zako, watu wako wa karibu. Umesoma manake? Yule sio mtu wa kumwacha Chino vile. Sasa Chino akapigika, akapigika. Yuko na Mwamba lakini ana shida, haijawahi kutokea. Ukikutana na Chino ni jasho tu mwanzo mwisho. Yaani yeye huku ni jasho, Mwamba yeye ni perfume tu za, yani anabadilisha mabody spray ni mwanao unamjali? Si mwa kweli? Chino akaona basi acha nitengeneze mimi kagoma. Baada ya mashosho yao yale sasa wanafanya sasa kwenye club ndio amapiano imepamba, ndio kina Chino wanaipandisha sasa amapiano.
Dance sana.
Wana dance sana. Wakaona basi watengeneze goma. Omari akulitaka lile goma. Angekuwa mtu wa upendo ile ile ngoma ya kwanza sasa angemwambia oya tuue wote. Akamkataa.
Kaua kivyake.
Akaua kivyake Chino. Akapata watu sasa wale wakaimba imba ndo akina Jaiva sijui nani huko sijui hivyo. Goma likatoka.
Kalipuka.
Likalipuka. Wakati nenda kulipuka tu Rayvanny akalichukua akagonga remix.
Bela hilo.
Ilivyotoka ile remix sasa ikamchanganya ndugu yenu sasa. Ndio kujifanya kuforce ngoma inayofuata awe yeye na Chino. Umenisoma sasa?
Nilikuwa na wanangu kina Chino.
Ehe, ili watu waone yeye ndiye anawasupport akina. Kumbe kashaona nguvu ishatumika ya watu wengine wa pembeni. Chino akasema haina shida. Akaendelea ni bado anafanya kazi zake na bado ana dance kwa Omari vizuri. Omari hajaridhika. Chino akawa mkubwa sasa kwenye show akifika anafunika. Yaani ile audience inomshabikia MARIOO ndio inamshabikia Chino zaidi. Angalia sasa hicho kitu. Na Omari kaja kuchukia ile show yake ile ya majuzi hapa. Ile ilifanyika hapo nini Masaki sijui nini nini hapo.
Warehouse pale.
Akana pima Chino akipanda itakuwaje? Chino alipopanda akanyanyua umati. Kosa likaanzia hapo. Kikao kikakalika kesho akasikiliza udogo nataka kuzidi, weka pembeni tumpandishe Jaiva. Ndio katengeneza eti Jaiva na sauti nzuri, mademu anampigania sijui nini. Si zinatengenezwa hizo? Yaani nyinyi hamna akili. Kuna mtu ngoja nikwambie, kuna mtu ana sauti hiyo kama Chidi Benz.
Uruda lile pale.
Che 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 Chidi go, Chidi flow. Yaani hivyo ni sawa, lakini Jaiva naye ana hiyo sauti anaimba vizuri, lakini ikaja sasa ni inafosiwa ndio ana sauti nzuri, sio mademu anampenda sana. Chino apotee. Yaani watu walikuwa wana hiyo akili. Mimi niko Mwanza, ule mchezo wote nauona.
Unausoma
Chino apotee. Lakini Jaiva, kwa sababu Jaiva mimi nimemjua kupitia Chino. Sijamjua kupitia MARIOO. MARIOO ulikuwa wapi kumtoa Jaiva before?
before huko nyuma.
Alafu kumbuka tena Jaiva ni kakake na Aba.
Ndugu kabisa.
Na wewe Aba ulikuwa wapi kumtoa kakako? Kwa nini alikuwa anahangaika na Chino? Sasa leo ndo mnamuona Jaiva mtu mnataka kumshusha Chino kwa nguvu, ndo mnaforce sasa zile yani za kuonyesha kwamba Chino labda ni hivi na hivi. No, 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 tusiishi kwenye unafiki. Tunyooshe. Mimi sipendagi unafiki. Mkinichukia haina shida, kwa sababu mimi kwangu sina shida yoyote. Hata ukinichukia unizidishi chochote, lakini ukweli usimame kwenye ukweli. Kama kuna mtu huwa anaficha waambie ukweli, mimi nawaambia ukweli. Mnamkosea Chino.
Kwa Chino baada ya pale bifu lilianza kupanga ile nyumba, ile gorofa kupanga.
Ah, ile mipicha yake mibovu kabisa ile.
Bifu likaanzia hapo.
Sasa.
Akanunua na gari ile. Bifu likazidi kunoga. Yaani dogo anajipata.
Kamjengea mama nyumba.
Kamjengea mama nyumba, amenunua magari sasa hivi anayo. Halafu sasa kuna muda wale madansa wenzio wote wakaitwa kule, wakaambiwa achaneni na Chino. Wakamtupa Chino. Chino akamwambia wanangu, mimi na nyinyi tumetoka mbali sana. Mimi wewe namjua, hata wasaidia kitu. Wale wakabisha, hamna, sisi tumerudi huku, wewe endelea zako. Chino akaendelea yeye peke yake.
Piga vibunda.
Na yule dogo noma sio na nani vile fresh. Imeenda kama wiki, wala kapigishwa show kama mbili tatu, wakaona mgao ni ule ule. Tuela tule tudogo tudogo. Tumkono.
Babilika.
Si ndio akampigia mwana huyo, Chino, utuambia ni kweli kumbe ni yale yale. Nini niliwaambia nyinyi ni wanangu, tumetoka mbali, njoni huku.
Wana wakataa.
Ndio akarudi huku sasa kwa Chino. Chino akamwambia tupambaneni wote mtendesha magari. Haikupita hata miezi mitano. Chino wale wote kawatia gari moja moja kila mtu.
Wana mageni hapa.
Wote wana mandinga sasa hivi wote.
Wana experience.
Yes, thamani ya madansa imepanda. Lengo ni kupandisha thamani ya madansa kwa sababu hata wale sio dancers tu wa muda wote, watakuja kuwa wanamuziki baadaye. Lakini wote sasa hivi wana drive, wanaishi vizuri. Chino akipata anagawana nao vizuri. Lakini huyu mwamba ndugu yenu mnemsema nyinyi hagawani na watu vizuri. Ndio hapo napokuambia pesa inagombanishaga watu. Sasa je, huyu Chino anafanyaje ili aendelee kuwepo? Tumshushe.
Yani kabisa.
Ndo kasheshe ilipoanzia. Shusha picha yangu. Chino katoka kukusupport vitu vingapi? Chino kapambana na vitu vingapi? Picha yako ni kitu gani? Picha ina thamani kuliko utu? Tuongee sasa. Picha ya Jaiva na MARIOO ina thamani kuliko utu?
Of course wale ni washikaji, kwa hiyo kutumia picha ni vitu ambavyo familia.
Ondoa ushikaji, wale ni familia.
Tunaona hivyo vitu sana. Mtu anaweka kwenye picha na atokei, maisha yanaendelea.
Yaani mpaka leo Chino anamuita MARIOO bosi wake. Ni heshima. Lakini mwanzoni MARIOO alikuwa anamuita Chino bosi. Angalia maisha yalivyo sasa. Huyu kakubali kasema mimi na maisha sawa mapya na maisha yangu na gari langu naishi pazuri na nini, mamangu namjengea nyumba, lakini huyu sitaki watu wajue kilichopo katikati yangu mimi. Ndio Chino acho. Chino hajaongea bado, ana mengi hapa kifuani.
Kuna povu zito sana ajalimwaga hapa.
Bado kaweka heshima.
Tulia.
Sasa MARIOO unatakiwa umheshimu Chino, ndugu yangu.
Kagusia.
Mheshimu sana Chino. Japo watu wanataka kukupamba uongo usiokuwa na ukweli. Mimi nakwambia ukweli sababu nakujua na Chino namjua na nawajueni nyinyi. Kwa sababu wewe umeishi kwenye maisha ya Chino ya muda mrefu sana. Sasa leo usitaki kuwaambia Watanzania, kuwaonyesha kwamba Chino ndo mwenye makosa, Chino ndo kakosea. Hapana. Kama wewe ni mkweli mtoto wa Kiislamu, waambie watu ukweli kuhusiana wewe na Chino. Na kwa nini mnagombana? Huo ni wivu wa maendeleo. Ukutaka Chino awe pale alipo. Hiyo ndo kabisa. Ndio maana hata unaona wanashindwa hata wanaielezeaje. Jaiva katengenezwa kwa sababu ya Chino. Huo ndio uhalisia. Lakini kwambie sasa, MARIOO umetoka kwa sababu ya watu. Chino umetoka, Chino katoka kwa sababu ya watu. Usije kujisahau kwamba watu ndio kitu. Heshimu watu.
Unaiona hii sasa ikienda kuisha, kwa maana kupatana watu, kwa maana kurudi katika ile kawaida yao na nini, au unaona ndo mwanzo hii hawa watu kufanya nao kazi kwa pamoja?
Hawawezi wakapatana, watapatana kinafiki. Kwa sababu hii ni, yani hii ni ya kutoka moyoni.
Kuna
Unajua hata Chino hajaongea kimi nakuambia kutoka moyoni. Hii ni kutoka moyoni. MARIOO amkubali Chino kwenye mafanikio. Akubali hicho kitu. Na Chino alikuwa anataka kumuonyesha tu MARIOO kwamba wewe umenisupport mimi na mimi ndio nimefikia hatua hii kama ndugu yangu. Kiroho safi. Sasa yule anataka kupewa hiyo heshima hataki hiyo heshima. Yaani kwa nini huyu anapewa show sasa hivi? Kwa nini anaitwa yani yeye? Yaani leo Chino kwenda kupiga show kidimbwi? Sehemu ambayo mimi naijaza mimi kidimbwi, yeye ndiye anaenda tena. Na Chino Mungu saidia akaijaza kidimbwi.
moto.
Sasa mama yake kamsupport, babake kamsupport. Ni kitu kizuri sana. Sasa kwa nini Chino mtoto wa kimaskini? MARIOO ni mtoto wa kimaskini. Maskini rafiki yake ni maskini. Mnatakiwa msaidizane.
Nyie sio akishua. Sasa wewe ambaye umepata sasa hivi hela kula, unataka huyu maskini asiamke? Sasa bifu natoka wapi? Kuinua simu kumwambia toa picha yangu, toa hapo, toa picha ya Jaiva, toa hapo. Nini sababu?
Vitu vimeingia moyoni hivyo.
Hiyo ilikuwa sababu ya mwishoni kwenye the end yao. Na kingine alichojikwaa Chino ni post ile clip yuko na Diamondplatnumz Simba, akasema kakaangu huyu. Hapo ndipo alipotibua sasa. Mama, hapo ndipo alipotibua.
Lakini aliunfollow lakini.
Ndio nimekwambia hivi, yale maneno aliyoandika kakaangu Diamond, ule ujumbe ule ndio ulimletea matatizo Chino.
Ujumbe mrefu.
Ndio kikainuka. Achana pale, bado hajawa unfollow pale, simu ndio ikapigwa. Wayatoa hiyo, toa hiyo, si unamuona dogo ajificha na mposti Diamond, eti Diamond ndio sijui anafurahia leo kakutana naye kaka yake, sijui kwenye ndoto zake nini, ndio nini yani.
Baada ya kupigwa simu akapiga.
Wote hao wajifanya sijui na nani timu yake wote wakamshambulia Chinja. Alafu akimuona Diamond wajifanya kaka, blaza, Simba, hey. Tusiishi kinafiki. Kama umpendi mtu sema simpendi.
Basi.
Tusiishi kinafiki. Ushaelewa?
Nimekuelewa vizuri.
Nataka nikwambie kitu. Omari kabadilika sana alivyoanza kufanya kazi na Nyadundo. Fuatilieni historia.
Ile ngoma yao ya we ile.
Alipoanza tu kufanya kazi na Nyadundo, Omari alianza kubadilika.
Kuna siku kuna vitu amemezeshwa mle.
Si kumezeshwa. Ukiwa na roho nzuri watu watajua una roho nzuri. Ukiwa na roho mbaya watu watajua una roho mbaya. Kwanza mafanikio yako tunaangalia watu waliokuzunguka. Wamefanikiwa?
Watu wanakuzunguka wewe.
Yes, ndio maana tukawa tunamwangalia yeye kuhusu baada ya yeye kutoka Chino ataishije? Chino akanaishi vile vile, show ni zile zile, posho ile ile.
Akajitafute mwenyewe.
Ndugu yangu yule kapambana na wewe, sio dansa.
Sawa sawa.
Kwa Chino alivyopost ile oh Diamond si na nini na nini, ikamletea tatizo.
Watu wakanuna.
Ndio yakaibuka sasa. Chino akaona sasa isiwe tabu kila siku najificha, na hili nalo la kutoa picha naye nisiwaambie watu, sababu aliogopa mashabiki wakifika pale watamwambia oya, MARIOO yuko wapi? Jaiva yuko wapi? Mbona tuwaone? Bora niwaambie watu ukweli. Bana, watu wameniambia nifute picha, nimepigiwa simu afu nafokewa. Unajua kuna kumwambia oya, oya mwanangu vipi?
Mwanangu
Sasa sikiliza bana, management imeamua kwa sababu sisi wenyewe tuna issue yetu. Toa hiyo picha yangu, toa na Jaiva, lakini sisi tutakuja kukusupport. Toa tu picha kupost, ila sisi tutakuja kukusupport. Sitosha. Haya basi, kafuta picha. Mlienda kumsupport?
Kuna mtu aloenda so Jaiva wala MARIOO.
Roho mbaya. Na Watanzania msiishi kinafiki kumpamba mtu, mheshimu mtu anayekuambia ukweli. Mimi najua interview ninazofanya MARIOO anachukia na nini, lakini nataka nikwambie mdogo wangu, nipende mimi nayekwambia ukweli. Mpende mnafiki anayekupigia simu kukwambia unamsikia Chibaba moja mbili, huyo ndo mnafiki wako wewe. Huyo anayekupamba wewe ni muongo, ndo mnafiki mkubwa. Ukiona unapotea, kuna watu watakupamba ili uonekane bado uko sawa. Omari, jiangalie mwenendo wako. Omari, jiangalie unapokwenda. Omari, ishi na watu vizuri. Hiyo ndo kauli yangu kubwa kwako mdogo wangu Omari, ishi na watu vizuri, mheshimu kila mtu.